Hello, mambo vipi? Karibuni tena Amka na Happy. Asanteni sana kwa kunishika mkono. Mungu awabariki. Hello guys, welcome back to Amka and Happy. Thank you so much for your support and God bless you. Leo nataka niwaambie kitu muhimu sana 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 sana. Jamani, ikiwa unatarajia kwenda kufanya kazi nje ya nchi kama kazi yangu, hakikisha unaenda hospitali ujipime kwanza, kwa sababu ukishafika huku watakupima, wakikukuta na ugonjwa watakurudisha. Mimi namshukuru Mungu, nilienda kupima, wakaniangalia, nikakutwa mzima. Namshukuru Mungu sana. Afya ni muhimu huku, afya ni mtaji wako. Usipokuwa na afya unarudishwa. Sasa hebu fikiria, ushafika huku alafu unaambiwa rudi. Jamani, naongea hivi kwa sababu na mfano, kuna rafiki yangu namwombea Mungu amsaidie, yani ugonjwa uondoke. Katoka kule kaja hapa, kapimwa, kaambiwa una ugonjwa, unatakiwa urudi kama utani. Kakaa mwezi, karudishwa. Unajua maumivu yake, lazima ajisikie vibaya sana. Katoka kule anajiona yeye mzima kabisa, lakini kaja hapa kaambiwa unaumwa, hatuwezi kukuendelea kukaa na wewe hapa, karudishwa. Afya ni muhimu jamani. Guys, I want to say this, very important. If you planning to go and work outside of the country like I am working, please make sure you go to your local hospitals and make a full body test, because when you come here they will have to test you, and if they ever find you having any health problems, they will bring you back. It's not good, you know, it feels bad. You are already here, then they are telling you to go back. How does it feel? So make sure go to the hospital, check. If you don't trust one hospital, go to another and check. Okay? Because I thank God they took me to the hospital, they had full body test and I am good. No healthy problems. So I thank God for that. So that's why I'm still here. And one of my friend, I came with her here. She stayed here a month. After that body test, they found out she is sick. I really pray to God that will heal her. I pray to God. It feels bad. I know how she feels. So I am telling you, if you are planning to come here, make sure you go to the hospital first, because some of African countries, they don't test those things. They just take it like easy. Yaani baadhi ya nchi za Afrika wanachukulia kama ni kitu tu cha kawaida kawaida. Nenda kapime ndugu yangu. Kama uamini hospitali hiyo, nenda hospitali nyingine ya uhakika, pima, jihakikishe kwamba uko vizuri, kuliko unafika hapa unaambiwa urudi, utajisikia vibaya. Ni muhimu. Nimeona niwaambie hivi kwa sababu nimeona wengi wengi sana tunatoka kule hatupimi. Hata mimi sikupima. Even me, when I was coming here, I never tested in my country. Only I did was corona test. But you know, here they say we have tests in our home, but when we come here, we are found with diseases. Can you imagine? Yaani watu wanasema tunapima kule, tukifika huku tunakutwa na magonjwa. Like kama nchi zetu hawapimi vizuri. Kwa hiyo nenda pima, muhimu hilo. Tafadhali, usije ukajuta, usije ukasema sikukwambia.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Kwa kuwa elimu mwenzangu sikupata, ila nguvu Mungu amenijalia. Nazidisha juhudi katika kufanya kazi, kwani mtaji nilionao ni nguvu zangu mwenyewe. This song means the capital of the poor person, it's his, her own strength, power. Because God has not blessed me with the education, so I am working hard. Lakini muda mwingine elimu dunia ndo muhimu zaidi sana kuliko elimu ya darasani. Kuna wengi wamesoma, wako huko wanafanya kazi. Sometimes world education, I don't know how to say it, it's better than school education. There are so many people have good education, they are here start working, they are there. So we thank God for everything. Tumshukuru Mungu kwa kila kitu. Unaweza ukasoma sana na ukashindwa kupata kazi, na unaweza usisome ukafanikiwa, yote heri. Tumshukuru Mungu kwa kila kitu. Ukiwa na afya, ukiwa mzima, huna tatizo lolote, mshukuru Mungu, inatosha. Acha kulalamika, kwa sababu kuna mtu amelala pale anatamani tu aamke, atembee tu akafanye kitu fulani. Je, wewe ambaye unatembea una miguu na mikono na macho unalalamika? Acha kulalamika. Milango iko, Mungu amekufungulia na atazidi kufungulia na kuombea kila la heri. Mungu awabariki. Bye. Usisahau kusubscribe. Don't forget to subscribe, okay? See you soon.